Achana kabisa na stori za Camp Nou, uwanja ambao upo Barcelona, Hispania, wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 99,354. Sahau zile stori za Santiago Bernabeu pale Madrid, Hispania, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki 81,044. Zisahau stori hizo. Pia zipotezee kabisa stori za Giuseppe Meazza San Siro, uwanja uliopo Milan, Italia, wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 80,018. Zisahau kabisa hizo, zikumbuke stori za Estadio de Benjamin Mkapa, Temeke, Dar es Salaam, uwanja wenye uwezo wa kubeba mashabiki zaidi ya 60,000, uwanja ambao unatumika kama maskani ya Simba na Yanga, uwanja ambao unalindwa, kutunzwa na kuendeshwa na kusimamiwa na meneja Gordon Nsajigwa ambaye nazungumza naye hivi sasa. Kabla ya hapo, ni kujuze kuhusu habari za K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, lakini Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka hapa Tanzania. Unataka kujua leo unazungumza nini na Gordon Nsajigwa? Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Kwema, habari yako?
Si kwema kabisa. Si safi kabisa.
Uwanja bwana, nimeusifu bwana uwanja.
Tunashukuru.
Nimewambia watu wasahau stori zote, wakumbuke hapa kuna mambo makubwa yanakuja kufanyika
Kabisa kabisa, ni uwanja ambao unatupa sifa, unatupa hadhi kama Watanzania, unatutangaza huko duniani, kwa hiyo tujivunie na kujisifia.
kabisa. Mataifa matano nimesikia yatakuwepo hapa, uwanja huu utahodhi mechi hizo. Kama meneja una faraja kiasi gani, lakini ni changamoto pia kiasi gani kuhodhi michezo hiyo ambayo inachezeka katika nyasi ambazo kila siku unazimwagilia maji?
Yaani kweli ni tunategemea kuwa na michezo mitano ya mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania hapa kwa muda mfupi sana, kuanzia tarehe 22 nafikiri tutaanza mashindano hayo. Nafikiri ni kufuzu mashindano ya CHAN kwa wachezaji wanaocheza ndani ya nchi.
Michuano ya CHAN, yeah.
Kama unavyojua kuna nchi mbalimbali hasa za ukanda huu kusini mwa jangwa la Sahara, viwanja vyao vimefungiwa kutokana na kukosa sifa ama hadhi ya kuweza kutumika na mashindano hayo.
Kukosa sifa huko ndo kumefanya sifa Tanzania iweze kupata uwanja huu. Uwanja huu umepata hizo sifa, si ndio?
Uwanja huu umepata hizo sifa na unaendelea kuwa na hizo sifa, na bahati nzuri tunapata wakaguzi kila mara kuja kukagua na wanaendelea kututhibitisha na kutupitisha. Ndio maana umeona mataifa zaidi ya matano sasa yanakuja kutumia uwanja huu kama uwanja wake wa nyumbani, na tutegemee tu kwamba tutaendelea kuziona timu nyingi na timu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali barani Afrika zikija kutumia uwanja huu.
Ukoje uwanja huu kwa sasa, hali yake na maandalizi ya kuhodhi mashindano kama hayo, mechi kama hizo?
Ya, hali ya uwanja iko vizuri, na kama ulivyosema hapo awali kwamba ni kuwa na hizo nchi ni sifa, lakini pia inatupa changamoto ya kuona na namna gani sasa tutawakaribisha wenzetu, lakini bado tutaendelea kuweka hadhi ya uwanja, mahali ya uwanja katika ubora ule ule unaotakiwa, kwa sababu sisi tukakaribisha wageni wakatumia wakaharibu, and then na sisi tukafungiwa na wote tukaenda kucheza viwanja vya ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba pamoja na kuwa na michezo mingi kwa muda mfupi, lakini bado tunaendelea kuweka standard ya uwanja katika hali yake na uendelee kuwa bora, na nafikiri kwa kushirikiana na Watanzania wote hilo tutalifanikisha.
Nchi hizo kama sikosei ni Ethiopia,
Ethiopia, kuna South Sudan, kuna Burundi, tuna sisi wenyewe hapa Watanzania tupo na Somalia na Djibouti ya.
sisi wenyewe Tanzania hapa na Somalia. Okay, sawa. Na Djibouti tunawakaribisha sana bwana, karibu uweze kutazama michuano ama mashindano ya mechi ambazo zinakuja kuchezwa hapa Benjamin Mkapa, ikiwa mapumziko sasa hivi timu zetu zinajiandaa ili NBC Premier League iweze kurejea. Mmejipanga kuipokea NBC ikirejea msimu mwingine?
Ya, tumejipanga vizuri na nafikiri ligi iliyokwisha ilikwisha kwa makeke, kwa heka heka nyingi. Nafikiri ulikuwa msimu mzuri sana kwa ligi ya Tanzania kwa sababu imesikika mbali zaidi, imeenda mbali zaidi, na ukiona kwenye heka za usajili tunapata wachezaji wengi zaidi ambao wanatamani kuja kucheza Tanzania, wanatamani kuja kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Kwa hiyo kuelekea ligi inayokuja tunategemea sasa itakuwa ni ligi ambayo ina msisimko. Tutegemee kuona watazamaji wengi sana wakija viwanjani kwa sababu timu zinawekeza. Hivyo sisi tuko tayari, tumejipanga na tuendelee tu kuomba Watanzania kama ilivyokuwa msimu uliopita, wanapokuja kiwanjani basi tusaidiane katika kuhakikisha miundombinu yote ya uwanja inakuwa katika hali nzuri. Na penye tatizo, penye kasoro basi wasisite kutujulisha, kwa sababu hii ni mali ya Watanzania wote, ni lazima tuisaidiane katika kuweka sawa.
Mwanamichezo, nimekwambia nazungumza na Gordon Nsajigwa, meneja wa uwanja, lakini nikujuze pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa kuuza viatu vizuri pale Kariakoo, Big Bon Shell ndipo wanapatikana, pamoja na Vunja Bei. Gordon, ikimalizika Julai inakuja Agosti, mwezi ambao una matukio mengi sana ikiwemo Simba Day, Yanga Day, lakini mechi ya ngao ya jamii kama sio ngao ya hisani. Niambie pia vipi pressure ikoje hapa? Yanga Day tarehe 6, Simba Day tarehe 8, tarehe 13 tena Simba na Yanga wanakutana.
Pressure ni kubwa, lakini uwanja huu ni aina ya uwanja ambao umepangiwa kwa matukio makubwa namna hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi sio mara ya kwanza kukutana na matukio makubwa, matukio ambayo yanamfululiza. Kama ulivyosema, tunategemea mwanzoni kabisa mwezi wa 8 tutakuwa na tamasha la Yanga pamoja na tamasha la Simba, lakini tarehe 13 tuna hiyo ufunguzi wa ligi kati ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambazo kwa vyovyote vile hata kama umezoea bado still utahitaji kujipanga, kwa sababu utapokea watu kutoka maeneo mbalimbali, mataifa mbalimbali ambao ni lazima ujiridhishe kwamba wanakuja uwanjani salama na kutoka salama, lakini wakiwa uwanjani wanakuwa kwenye mazingira ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kila siku ni lazima tuwe wabunifu, kila siku tufikirie namna gani Watanzania watakuja uwanjani salama na wataondoka salama, na hilo ndio jukumu la serikali, na wametupa kazi hiyo ili kuhakikisha tunalitekeleza hilo.
Wakati mnaandaa matamasha kama haya, kuyapokea matamasha kama haya, maandalizi huwa yanakuwa tofauti kidogo, userious unaongezeka sana au?
Ya, kwa sababu kwa mfano matamasha haya ya hivi vilabu si mchezo tu wa kawaida, ni unakuwa full house, lakini pia una matukio mengine ambayo pia sio ya kimpira.
Inakuwa full house, yeah.
Nikisema sio ya kimpira kwa maana kunakuwa na entertainment za muziki, kuna wasanii wanatumbuiza, na kukiwa na wasanii unaweza ukapata wateja wa tofauti na uliowazoea wa mpira. Ni namna gani unaweza kuaccommodate wote wakakaa salama na wakatoka salama. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo unakuwa unaipata, na ni lazima ujipange vizuri kuhakikisha watu wote hao watakaokuwepo hapa wanakuwa salama na wanafurahia mchezo.
Wasanii huwa wanaingia na helikopta humo, wengine wanafunga kamba, wanatembea kama wanajeshi.
Ya, nafikiri kama unakumbuka msimu uliopita kwamba kulikuwa na kila aina ya shamla shamla. Sasa hatujui mwaka huu tutakaa na wenzetu watuambie in advance tuone kile ambacho tunaweza kusaidiana nao kukifanya.
Itakuwaje?
Basi kwa sababu lengo letu ni kuwapa burudani wa Tanzania, kuipa burudani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Na kwa hiyo watatupa plani zao na sisi tutasaidiana nao kwenye kuziweka sawa ili basi watu wote waweze kuenjoy.
Tukiwa tunamalizia hapa Gordon, Chamazi Complex, Azam Chamazi Complex umekuwa uwanja wa kwanza Tanzania kwa Watanzania wenyewe kuweza kutumika kwa VAR, Video Assistant Referee. Ingalikuwa hapa Benjamin Mkapa ulikuwa uwanja wa kwanza kutumia VAR kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Watanzania wenyewe kama tumeanza kujitathmini, kujiona kwamba tunaweza kufanya hii VAR, wamekuwa wa kwanza wale Chamazi Azam Complex pale. Niambie matamanio yako yakoje hapa kwa Mkapa, unatamani VAR iwepo au tusubiri subiri kwanza?
No, ni mahitaji ya mpira wa kisasa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mahitaji hayo kama Watanzania hatuwezi kutoka nje ya hapa, hatuwezi kukimbia kwa sababu ndiyo matakwa na hitaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kama serikali, kama nchi, kama wapenda mpira tunatamani kuona VAR ikiwekwa sio kwenye uwanja wa Chamazi na Benjamin Mkapa tu, lakini kwenye viwanja vingi. Lakini kwa sasa hivi cha msingi kwanza tuhakikishe kwanza hivyo viwanja ambavyo tunaenda kuweka VAR vinakuwa bora zaidi, and then nafikiri miundombinu ya VAR itakaa sehemu ambayo ni stahiki. Kwa vyovyote ni takwa la mpira, hatuwezi kulikimbia, na nafikiri muda si mrefu tunaweza tukaona VAR kwenye viwanja vingi tu Tanzania, na si Chamazi wala Benjamin Mkapa pekee.
Mimi nikushukuru sana Gordon, lakini nikupe nafasi ya mwisho kuzungumza na wanamichezo wanaoupenda uwanja wa Benjamin Mkapa wenye na ambao wanaohitaji pia kutumia uwanja huu, lakini uzungumze na watu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu na michuano kadha wa kadha.
Tunaenda kuanza msimu mwezi wa 8 mapema, lakini kama tulivyosema hapa kuanzia siku 5 zijazo tutakuwa na mashindano makubwa ya chani kwa nchi mbalimbali zimekuja hapa. Kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi kushuhudia michezo hiyo, kwa sababu wenzetu wanavotoka nje ya nchi wanavokuja hapa si tu wanategemea kupata kiwanja kilicho bora, lakini wanategemea pia waone Watanzania wakiwaunga mkono, inawapa faraja. Lakini pia tuwaombe wanapokuja wahakikishe kwamba wanatunza miundombinu iliyopo, ili basi tuendelee kupata hizo timu za Afrika na za dunia zinaweze kuja hapa.
Tuwaombe kwamba tarehe 13 mwezi ujao tutakuwa na mchezo mkubwa kabisa kama ilivyo ada ya Watanzania. Tutakuwa wastaarabu, tutaingia uwanjani kiustaarabu na tutatoka kiustaarabu ili uwanja basi uendelee kutumika vizazi mpaka vizazi.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Yes, ni Gordon Nsajigwa huyo, na ninayo habari nzuri pia kwako wewe kutoka kwetu sisi Mpenja TV, ambayo inakuambia kwamba habari hii bwana ni kwamba huna haja wewe kulalamika kila siku, kugombana na mama mwenye nyumba kwamba kodi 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 kodi. Mpe muda, mwambie mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba, father house, nipe muda, ni miezi mitatu tu ya kuweza wewe kuchanga pesa yako kidogo kidogo kwa akaunti ya kampuni ya Josen Traders uweze kukuzia vifaa vya ujenzi. Unakwenda kuangusha mjumba wako mzee wangu, bonge moja la jumba, alafu unaishi zako vizuri kabisa. Josen Traders, hawa ni mabingwa wa kuuza mabati, nondo, mbao na vifaa vyote vya ujenzi. Wanapatikana pale Buguruni Chama. Hawatokosea kabisa na wewe wala hautokosea kabisa, hutojutia kujuana nao. Pia ni kujuze habari njema za GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni mabingwa wa kuuza malori makubwa aina ya FAW na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, mwenzangu ni Gervas John. This is Estadio de Benjamin Mkapa. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.